Kuhusu safari ya Al-Khidr na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, tunaona kwamba kumbe uchamungu kwa lugha sasa tunasema ndio dini. Yaani hakika ukiwa mcha Mungu we mambo yako yananyoka, si kwa sababu uko hai, hata kama umekufa. Allah tabaraka wa taala anatuonyesha mfano katika kisa cha Al-Khidr na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Walipoenda wakafika sehemu, Nabii Khidri akamuua mtoto. Baada ya kumuua ile mtoto, Nabiullahi Musa akaona kama ajabu, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra, unaua mtoto mdogo, zakiyatan, ambaye hana kosa, hana dhambi, alafu bighairi nafs. Kwa kawaida ilikuwa mwenye kuua naye afanye nini? Auliwe. Sasa umeua mtoto mdogo na wewe hukuuliwa, alafu wajiamini kama kwamba umefanya kitu sawa, lakini anatoa jibu Nabii Khidri kumwambia Musa, anamwambia fa amma al-ghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Hapo utajifunza kwamba ukiwa mwema, ukiwa mcha Mungu, mambo yako Allah anayatengeneza. Madhali wewe ni mja mwema, basi mambo yako Allah anayatengeneza. Anajibiwa Nabii Musa, kuuliwa kwa huyu mtoto ni kwa sababu wazazi wake ni waja wema, ni wacha Mungu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amehofia, ametuamrisha kumuua huyu mtoto kwa sababu asije kutia mashaka katika maisha yao, wakapata mwisho mbaya, tughyanan, kwa uasi wake wa kufra na ukafiri. Haya ni mambo ambayo Allah mwenyewe alishayajua.